Tunayo mamlaka kwa kufuata sheria ya kutafuta niliyoitaja, kushikilia na kutaifisha mali kupitia tangazo la kutafutwa. Hapa nataka kuwapa taarifa za mtu anayeitwa Margaret Kobelo Gonzaga. Ndugu zangu wanahabari, jana siku ya Jumatatu tarehe 25 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2019 tumetoa tangazo la kumtafuta Margaret Kobelo Gonzaga kupitia vyombo na majukwaa mbalimbali ya habari ikiwemo gazeti la Mwananchi la tarehe ya jana tarehe 25 ya mwezi wa tatu mwaka 2019 ukurasa wa 7, lakini pia kupitia tovuti ya TAKUKURU na mitandao ya kijamii. Tangazo hili limetolewa kwa amri ya mahakama ya hakimu mkazi mahakama ya Kisutu Dar es Salaam kupitia shauri la jinai namba 28 ya mwaka 2019. Nami pia narudia kuutangazia umma kuwa Bi Margaret Kobelo Gonzaga, mkazi wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, anatafutwa kwa tuhuma za utakatishaji wa fedha haramu kinyume na kifungu cha 12 D ndogo na 13 A ndogo vya sheria ya utakatishaji fedha haramu namba 12 ya mwaka 2006. Margaret Kobelo Gonzaga anatuhumiwa kwa kutakatisha fedha haramu na kujipatia mali kupitia kampuni ya Superior Financing Solutions Limited, kwa kifupi SFS, ambayo ilikuwa inafanya biashara pasipo kulipa kodi ya serikali. Wakati uchunguzi ukiendelea, mtuhumiwa alitoroka nchini. Hivyo kisheria mtuhumiwa huyo anahesabiwa kama ni mtuhumiwa aliyetoroka. Kutokana na sababu hiyo, TAKUKURU inapaswa kutangaza kutafutwa kwake kabla ya kutaifisha mali alizojipatia kwa njia za rushwa. Ndugu zangu wanahabari, uchunguzi umebaini kwamba mtuhumiwa katika nyakati tofauti kwa kutumia fedha ambazo ni zao la ukwepaji wa kodi alinunua viwanja vilivyoko ufukweni mwa bahari ya Hindi, tunaziita beach plots, pamoja na nyumba mbalimbali kama ifuatavyo. Kwa viwanja vya ufukweni viko vitatu. Iko ploti namba 191 block B Amani Gov yenye certificate namba 132797 Manispaa ya Temeke. Eneo la pili ni plot namba 176 block B Amani Gov yenye certificate namba 138598 Manispaa ya Temeke pia. Na eneo la tatu ni plot namba 174 block B Amani Gov yenye certificate namba 138597 Manispaa ya Temeke. Kuhusu nyumba tatu, ya kwanza iko plot namba 200 block D Tegeta yenye certificate namba 21 Manispaa ya Kinondoni. Ya pili ipo plot namba 1378 Block E Tegeta yenye certificate namba 41275 Manispaa ya Kinondoni. Na ya tatu iko plot namba 196 Block D Tegeta yenye certificate namba 121302 Manispaa ya Kinondoni. Ndugu wanahabari, kwa urahisi wa uelewa naomba niwapitishe kidogo, nafikiri dakika moja mbili, kwenye documentary ya mali hizi nilizozitaja za Magreth Kobelo Gonzaga. Na baada ya maelezo yangu, kwa wale watakao kuwa na fursa, tumeandaa usafiri ili tuongozane hadi kwenye moja ya nyumba ninazozielezea hapa, ili tukaone kwa macho, ambazo tunategemea kuiomba mahakama iwe mali ya serikali iwapo hatarudi nchini kujibu tuhuma zinazomkabili.